Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako ninakuja mbele zako kujifunza pamoja nawe vitu vya kutusaidia katika maarifa ya kumfahamu Mungu zaidi kama Wakristo ambao wanahitaji kupata uzima milele, lakini wale ambao si Wakristo basi ni wale ambao wanatamani kupata kitu fulani kutoka katika maandiko matakatifu, ninamaanisha Biblia. Leo tunakwenda kuangazia vitu tisa vya muhimu vya kuzingatia unapojifunza Biblia, unapoamua kuwa mwanafunzi wa Biblia, kutafuta ukweli wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukafika wahubiri walio wengi wakakuchanganya na manabii na mitume wakakuchanganya, lakini ukawa na kiu ndani ya moyo ya kwamba natamani kufahamu ukweli binafsi nisije kupotea. Sasa unaamua kujifunza Biblia mwenyewe. Je, ni mambo gani ya kuzingatia pale unapoamua kujifunza Biblia na binafsi ili kumfahamu Mungu na kuwa na uzoefu wako na neno la Mungu wewe kama wewe? Jambo la kwanza la kuzingatia ni muda. Muda kwa sababu angalia muda ambao unafaa wewe kusoma Biblia. Mfano, tukiangalia mfano muda unaofaa, tuangalie Yesu Kristo katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko, muda gani ambao kidogo ama sana unaweza kufaa kusikiliza? Tutasoma mafungu mawili kwenye hii hoja ili kuweza kujulishana. Kitabu cha Marko 1:35 inasema ya kwamba hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba. Kwa hiyo muda ni huyu Yesu Kristo mwenyewe alitumia siku ambazo ilikuwa ni alfajiri na mapema ndipo alipoamka na kwenda kuomba. Ilikuwa ni kitu bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuangalie kitu kingine kutoka kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa muda mzuri wa kusoma maandiko matakatifu ni asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu anasema uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa muda mzuri wa kusoma maandiko matakatifu ni asubuhi mapema kwa ajili ya kusikia, kwa sababu ubongo wako unakuwa bado una nguvu, bado kelele, frequency hazijawa nyingi zinazozunguka kelele hapa na pale. Kwa muda mzuri wa kusoma Biblia ni asubuhi, lakini pia unaweza kusoma jioni, kwa sababu tukiangalia wana Israeli walitoa kafara asubuhi na jioni, lakini wakati mwingine Daudi anasema alimtafuta Mungu katika makesha ya usiku. Kwa hata pia unaweza ukasoma usiku, lakini lazima ni muhimu ukasoma asubuhi na jioni ukiweza, lakini kama ukiweza asubuhi peke yake, basi waweza kusoma asubuhi na mapema ukapata muda wa kujifunza Biblia. Jambo la kwanza ni muda, tumemaliza. Jambo la pili ni utulivu. Kwa sababu kama tulivyosoma hapa ya kwamba uniamsha asubuhi nipate kusikia. Unapoamua kuongea na mtu unahitaji utulivu ili upate kusikia. Kwa sababu unaposoma Biblia maana yake unasikia kile Mungu anachokwambia. Unapoomba maana yake unamwambia kitu Mungu, unaposikiliza maana yake anakwambia wewe kitu. Kwa hiyo ni vizuri kama ukiamua kusoma katika hali ya utulivu. Unapoamua kujifunza Biblia basi hakikisha unakuwa katika hali ya utulivu. Utulivu inamaanisha eneo ulipo, unaweza kuchagua eneo. Mfano Yesu alikwenda mahali pasipokuwa na watu. Kwa na wewe pia unaweza ukaamua kwenda mahali pasipokuwa na nini? Na watu kujifunza. Lakini pia unaweza kuamua ukawa na chumba ndani ambacho umekitenga kwa ajili ya wewe kujifunza nini? Neno. Lakini kuna wengine yuko gerezani, hayuko maeneo ambako kuna watu, atafanyaje? Basi tafuta muda ambao wanaweza wote wakawa wamelala au hawapo, ukaweza kujifunza, ikawa rahisi kwako kufanya hivyo. Na mimi tunaelewana kwenye sehemu ya kuwa na utulivu. Jambo lingine unalotakiwa kuwa nalo ni lengo. Unajifunza Biblia kwa ajili ya nini? Unaweza kusema najifunza Biblia kwa ajili ya kweli. Sawa, kwa ajili ya kweli ili iweje?
Kuna mwingine anaamua kusoma Biblia ili ajue tu usahihi wa Biblia. Changamoto ni kwamba ni idea yoyote ulionayo au preconceived ideas kama wengi wanavyosema, yaani mawazo unayokuwa nayo kabla unaweza ukayasupport kupitia Biblia, lakini nitaelezea baadaye. Lakini ninachomaanisha ni lengo, unajifunza ili kubishana, unajifunza ili kujua. Na kama ni kujua ili nini, kwa sababu unaweza ukajua kuwa mzuri kwenye head knowledge, maarifa ya kichwani, lakini sio kila ambacho lengo la Biblia. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari, sura ya 5 mstari wa 39 anasema 5:39, Yesu alisema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa maandiko, neno la Mungu unalijifunza sio kwa ajili ya kutafuta uzima wa milele katika Biblia, kwa sababu hii itakufanya ukijua sana utajihisi wewe ni mtu wa mbinguni, kwa sababu unajua sana aliyomo katika Biblia, na hili limewakumba wengi. Kwa kujua sana maandiko anahisi basi ana uzima wa milele. Hapana. Yesu anasema mnachunguza maandiko mkidhani mna uzima wa milele ndani yake, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia. Maana yake unaweza ukajifunza maandiko na ukamkataa Kristo. Kwa lengo la kubwa la kujifunza Biblia ni kumtafuta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo Mungu atusaidie ndugu yangu, unaposikiliza uweze kujifunza. Kama hujaelewa kuanzia unaweza ukareply, ukapata picha, ukaomba, ukapata kuelewa ninachozungumza, kwa sababu hata shetani naye hataki kuelewa ninachozungumza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na lengo madhubuti ambao ni kumpata Kristo Yesu, maana yeye ndiye mtu wa uzima. Kwa hiyo unajifunza kumuona Mungu katika Biblia, kumuona Kristo katika Biblia, ndipo Biblia itakuwa ni kitabu kisichochosha na kisichokufanya ukawa mtu ambaye ni kama Farisayo fulani hivi. Kwa utaelewa na utakipenda kwa sababu unajifunza kuhusu mtu aliyeko katika Biblia ambaye ni Kristo. Unajifunza kuhusu Mungu kupitia Biblia. Kwa hiyo utagundua wapi kuna makosa ya kibinadamu, wapi hapa Mungu ndipo anapoonekana. Kwa Biblia itakuwa kitabu kizuri sana. Hiyo ni sifa ya tatu au mambo, jambo la tatu. Jambo la nne ni mtazamo. Mtazamo ni kama ile sema lengo. Mtazamo gani ulionao? Kuondoa, yani unaposoma epuka kusoma Biblia kwa kwenda kwenye kulenga mtazamo wako ulionao. Kwamba mimi na mtazamo wa dini fulani, kwa hiyo nasoma Biblia ya kusapoti mawazo yangu ya kidini. Kwa maana kitu utakachokutana wakati mwingine kinapingana na imani yako ya kidini, kiko tofauti, inaweza kama kinapingana au kiko tofauti, utakiacha haraka sana, kwa sababu unaona kama sio, kwa hiyo unakiacha ama unakilazimisha kwenda na mtazamo wako. Usome Biblia ili kusapoti wazo lako, kwamba ninafikiria watu wako motoni, baadhi ya watu wako motoni, alafu then unasoma kutafuta hao. Kwa hiyo mwisho wa siku utakachokifanya, kwa sababu una wazo hilo, Roho Mtakatifu atakuacha, utatumia akili yako kusapoti hilo wazo, kwa sababu hauko tayari kufundishwa. Ni vigumu mwalimu kumfundisha mwanafunzi ambaye anataka umfundishe anavyotaka yeye. Kwa ndio kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kama mwalimu mwanafunzi unamfundisha, bwana, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Alafu mwanafunzi anakuambia hapana, hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi, lakini unaona kabisa huyu ni uelewa mdogo na anataka athibitishe mawazo aliyotoa kwa wazazi. Lakini wewe unamuelekeza, bwana, ukifanya hivi hii inakuwa hivi. Naona? Kwa ni jambo la muhimu la kuzingatia ambayo inatupatia faida pia katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo kuepuka, kwa hiyo soma ukiwa open minded au ukiwa wazi kwenye akili kuweza kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu unahitaji akufundishe. Jambo jingine ni utayari. Uko tayari kufundishwa, uko tayari kuambiwa ya kwamba wangapi ambao wako tayari kwenye kwamba Biblia inaposema, mfano natolea mfano Yesu anaposema akupigae shavu la kushoto mgeuzie la kulia, au akupigae la kulia mgeuzie la kushoto, whatever like that one. Sasa inapotokea umeambiwa kitu kama hicho na kuna mtu ambaye ukweli anakunyanyasa na inakwambia hivyo, inabidi ufanye. Sasa changamoto itakuja kama wewe unasoma Biblia kwa mtazamo wa kumtafuta mtu, itakuwa ni rahisi kwa sababu utaambia Yesu, rafiki yangu, nimeona ulivyosema na wewe uliweza kufanya hivyo, Mimi siwezi, moyo wangu ni mwovu, nifundishe kuishi kama wewe. Manake wewe uko tayari kufata, ila udhaifu wa kimwili na udhaifu wa moyo wako unaweza ukafanya ukaona kama ni ngumu, lakini uko tayari. Mungu anachotaka ni utayari ya kwamba kile unachojifunza, je, uko tayari kukifuata? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye mfumo wetu wa maisha viko tofauti kabisa na Biblia inavyosema. Sasa utakuwa tayari kufuata Biblia inachosema na sio mtazamo au jamii ama dunia inavyoenenda. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Jambo lingine ni maarifa zaidi. Unaposoma Biblia unaweza kuielezea kupata maarifa zaidi. Unasoma fungu moja, labda hujalielewa. Unatafuta fungu linalofanana na hilo mahali fulani katika Biblia. Unaweza at least kupata muunganiko wa kile kitu ambacho unajifunza. Kwa hiyo ndio maana hauhitaji kuwa haraka sana. Umesoma fungu hujalielewa, unatafuta kuelewa hivi hili ina maana gani. Lakini kuna kututumia version tofauti ama lugha tofauti. Mfano kama hii ni ya lugha ya Kiingereza, King James Version. Hii ni ya Kiswahili, ni kama Revised Swahili. Kwa hiyo unaposoma unaangalia okay, hii imeandikaje. Lakini mfano kuna Biblia hii inaleta tafsiri ya Swahili ya kisasa, unaweza kusoma nayo pia kuelewa maana. Mfano kama unaweza kusoma Kiingereza hasa kwenye mtandao ni best zaidi pia, kwa sababu unaweza kuangalia Amplified Bible Versions na Amplified sometimes ndio natumia. Zipo nyingi version nyingi kwenye lugha ya Kiingereza kukusaidia kuelewa maana halisi ya Biblia ya neno ambao unalisoma, kwa sababu hii ni tafsiri. Kwa hiyo mwanadamu ana tafsiri kulingana na uwezo wake wa kufikiri, lakini neno la Mungu linabaki pale pale. Kwa hiyo leo lazima ujitahidi kutafuta maana at least ili uweze kuelewa. Lengo ni wewe uweze kuelewa, usibebe jambo bila kuelewa. Kwa unaposoma tafsiri tofauti unaanza kuelewa lengo lile kuwepo ni kuwa ni lipi na kwa maombi. Unaona? Lakini pia kuna extra biblical sources. Mfano hii ni vitabu vingine nje ya Biblia ambavyo unaweza ukasoma vinavyoelezea jambo kama lile, lakini hakikisha vile vinavyo havikutoi pia nje ya mafungu mengine ya Biblia. Maana anaweza vitabu vingine kama ameandika, lakini akaandika vitu ambavyo wakati mwingine vinapingana na sehemu fulani za Biblia. Kwa lazima ujue kwenye maarifa unazingatia jambo hilo. Jambo la saba, mwendelezo. Mwendelezo unamaanisha unaposoma Biblia uwe na mwendelezo kwamba usilukeluke, yani mfano nasoma hapa leo uko Luka 7, kesho naruka unakwenda Ufunuo, kesho kutwa Matendo. Yani ni vizuri ukiwa na mwendelezo kwa sababu hawa waandishi wanatofautiana. Aliandika kitabu cha Yohana ni Yohana, si ndio? Ana mtazamo wake, ana namna alivyomchukulia Kristo. Unaposoma kwa kufuata mwendelezo, unapata kuelewa okay, huyu mtazamo wake yeye kwa Yesu ulikuwa ni upi. Yeye hakuzingatia sana miujiza, alizingatia zaidi maneno ambayo Kristo aliyasema, hasa yanayomhusu yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa zaidi kumwangalia Kristo, kusikiza maneno ya Kristo na kuyakumbuka zaidi yale ambayo Yesu alisema kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaposoma unaelewa kwamba okay, hapo soma. Unapokuja kwa Luka, huyu alikuwa anafanya utafiti. Utafiti una base kwenye nini? Mara nyingi kwenye kile mtu alichosema na kufanya. Kwa hiyo unaanza kuangalia okay, huyu alikuwa hivi, ni utafiti. Kwa hiyo unasoma, ukifuata mwendelezo unajua okay, kwenye sura hii, kwenye kitabu hiki Kristo ameelezewa kwa mfumo fulani. Kwa hiyo unaweza kuelewa. Unapokwenda Matendo ya Mitume unajua okay, mwandishi wa Matendo ya Mitume ni Luka still, lakini hapa alikuwepo, maana yake sio kama research, hapa alikuwepo. Kwa hiyo unaposoma unaona hiki kilikuwa hivi, kilikuwa hivi, unapata huko kulukaluka. Unapokwenda Ufunuo unajua Yohana ameandika hivi. Kwa hiyo inakusaidia na kwenda kwenye Agano la Kale, unajua unapofuata mwendelezo, unaposoma labda kitabu cha Mwanzo unakimaliza chote kujua mtiririko wa matukio na wahusika. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupata kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine kuzingatia kwa watu wengine. Tumeumbwa kushare. Anambia endeni ulimwenguni wote mkafanye watu kuwa wanafunzi wa neno la Mungu, wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaposoma basi jitahidi kushare kwa watu wengine kila ambacho umekielewa, kwa sababu unavyotoa ndivyo unavyopokea kuliko unavyosoma alafu then ukakaa navyo wewe mwenyewe. Mwisho wa siku utadecompose. Unaweza ukashindwa, sababu Roho Mtakatifu anavyokufundisha wewe anatamani wewe umepata access ya kupokea uweze kutoa kwa watu wengine, sawa na ziwa linapokea na kufanyaje na kutoa. Kwa hiyo Kuwa tayari kufanya hivyo, itakusaidia Mungu kufundisha vitu vingine. Wakati mwingine analenga mtu mwingine ajifunze, lakini kwa sababu wewe uko tayari kusikiliza, basi Mungu anapitishia kwako na wewe unapata faida, kwa sababu unakwenda kushare na watu wengine. Kwa hiyo utakuwa unapata faida nyingine ambazo usingezipata ikiwa ungeliamua kujifunza peke yako na kutokushare ama kuwafundisha watu wengine walio tayari kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi litakusaidia pia zaidi. Kitu kingine ni kutambua kwamba Biblia ni mbegu. Kwamba neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo kuna mbegu za kisa cha Yesu cha mpanzi, si ndio, aliyetoka kupanda nyingine ndio kwenye ni kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 18 ambapo Yesu anasema, basi sikizeni nyinyi mfano wa mpanzi, kila mtu asikiapo neno la ufalme asiye nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na nini? Na njia. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, moyo wako unaweza kawa kama njia ya kwamba shetani anaweza kuja kwa umelielewa ukalisoma usilielewe, si ndio? Unaposoma bila kuelewa, shetani anakuja anafanyaje? Alitoa, yani alifunction. Kwa maana unahitaji kujifunza na uelewe. Lakini kuna mtu mwingine aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia neno akalipokea mara kwa nini? Kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda, ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya neno, mara huchukizwa. Kwa kuna mwingine ambaye unaweza ukasoma Biblia, ukasoma neno la Mungu ukalielewa kwa furaha, lakini halina mizizi. Kwa lazima moyo wako uandae kwamba neno lizae, litengeneze mizizi ya kwamba likae ndani. Kwa maana wakati mwingine unalazimika kurudia mara nyingi ili kulielewa, likae, likite mizizi. Lakini nini itakachoifanya litoke hilo neno lisizae matunda ni pale ambako likitokea udhia kwa ajili ya lile neno. Kwa ajili ya lile neno udhia. Mfano, umejifunza ya kwamba utafuteni kwa mfano nitumie ya kwamba akunyang'anyae kanzu mwachie na koti pia, si ndio mfano. Sasa unapoamua mtu amekuja kukunyang'anya kitu fulani, alafu then yani ni udhia kwa ajili ya lile neno, au umejifunza kwamba unatakiwa kumtii Mungu kuliko wanadamu, na umeamua kwamba nitafanya jambo fulani kwa ajili ya Bwana, si ndio? Alafu then mtu mwingine anakuja kusema kinyume na wewe katika hilo, ni udhia kwa ajili ya Bwana. Umepanga siku fanye siku ya ibada, alafu bosi ndo anakwambia sio kwamba tu umepanga, neno la Mungu limekwambia siku fanye ni siku ya ibada, alafu siku hiyo ndo bosi anakwambia unatakiwa kuja kazini. Neno la Mungu inakwambia hivi na bosi anakwambia hivi. Sasa limetokea udhia kwa ajili ya neno, maana yake ni kwamba ile neno ulilojifunza unakutana na changamoto kwa ajili ya hilo neno ulilojifunza. Sasa ndio mtu ambaye anakuja anashinda kukata kusimama, mwisho wa siku linaondolewa, alizai matunda. Lakini aliyepanda kwenye miiba ni yule aliyesikia neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa alifanya nini? Halizai. Kwa hiyo unapojifunza Biblia umeelewa, lakini sasa unaanza kuwa busy, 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 shughuli nyingi, nini nini, unatafuta mali, unatafuta nini. Mwisho wa siku kile kitu ambacho kwa umejifunza hauwezi kuona matokeo yake. Ndio maana wengi wengi tunaishia kujifunza sana Biblia, lakini hatuoni mabadiliko kwenye maisha yetu kwa sababu we are so busy, tuko busy sana na shughuli za maisha na udanganyifu wa mali. Mwisho wa siku hilo neno halizai. Lakini kuna mwingine anasema naye alipandwa penye, anasema hivi, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikia ile neno na kuelewa nayo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 50 na huyu 60 na huyu 30. Kwa hiyo uelewe kama neno la Mungu liko katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo jambo la muhimu ni wewe kuchukua muda wako na kujifunza neno la Mungu na kuzingatia hivi vitu ambavyo nimevitaja. Nivirudie kwa haraka kama unaweza kuwa umesahau. Kuna muda, kuna utulivu, usiwe na haraka na eneo, kuna lengo, kuna mitazamo, kuna utayari, kuna maarifa zaidi, na kuna mwendelezo kuwapa wengine, lakini pia utambue kama neno la Mungu ni mbegu, lina changamoto zake ambazo zitaambatana na katika kujifunza. Asante kwa kuwa umesikiliza. Mungu akutie nguvu unapojitahidi kuelewa na kutendea kazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, lakini pia na kushare na watu wengine. Asante. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Saidie mtu anapojifunza aweze kuelewa. Ni katika jina la Yesu, amina. Nakutakia siku njema.